Tunahitaji kwenda kucheza championship.
Eh?
Tunahitaji kwenda kucheza championship.
Sasa si umegoma kumaliza kucheza mechi?
Si nimegoma?
Simba ndo kacheza zake zote.
Si nimegoma? Nimekwambia hivi, tunahitaji adhabu kwenda kushushwa daraja.
Eh?
Kwa sababu haki yangu kama unitendei wewe, unaona mimi hapa sistahili hapa na sasa sehemu nyingine, ndio sisi tunaenda kuweka kule timu yetu. Kwa sababu kama sisi Simba alisema aligomea mechi ya Yanga, unakumbuka? Sawa, kwa kuzuia kule. Wakati huo huo anaomba yeye, anaiomba TFF mechi mbili kapewa Simba. Kati mechi ya Coast anaomba acheze. Kaomba mechi ya Pamba anaomba. Yaani TFF ipo kwa kushushwa na Simba. Umeelewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo sisi tunasema hivi, kama Simba ameendelea kuwa bingwa msimu huu, basi akawe bingwa, tunamtakia kila la heri, akafanya jambo lake. Sisi tuko tayari kama Yanga Afrika kwenda kucheza championship. Basi kwa adhabu.
Ikiwa miongoni mwa rais aliyewahi kuzungumza ya kwamba mashabiki wengi wa Young Africans ni wala miogo tu, na nukuu hizo kauli, leo hii akisema anachukua timu na kuipeleka uwanjani, nyinyi wananchi ambaye mara ya kwanza mliitwa wala miogo, yeye rais wa Young Africans akaichukua timu na kuipeleka uwanjani, mna lolote labda la kulizungumza juu ya hilo?
Ndio. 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 Ndio.
Lihali alishazungumza na kusema ya kwamba mashabiki wengi wa Young Africans wanaongea ila hawajui utendaji wa kazi ndani ya klabu ya soka Young Africans na ugumu wanaopata viongozi hao.
Karia aliposhuka akasema bodi ya ligi iache ifanye kazi yake kwa sababu hata nyinyi mna makosa yenu. Tizama uje na kuna kitu ananikumbusha hapo. Kwa hiyo kwa mantikio unatoa hukumu kwa kosa, kwa upumbavu wa mtu, na wewe uonekane mpumbavu.
Eh?
Sio, umeelewa vizuri? Yaani kwa sababu huyu aliiba na wewe mbona fulani hujamfunga? Kuto kujua sheria sio kuacha kuhukumiwa. Kama sheria inakutaka uhukumiwe, basi uhukumiwe.
Kama
Kama sheria inakutaka uhukumiwe, basi uhukumiwe. Sio kwa sababu wewe hujui sheria usihukumiwe. Hapana. Tunachozungumza kwamba Yanga Afrika kama itatokea ameonekana ameadhibiwa na bodi ya ligi, tuko tayari kuipokea, lakini kwa vielelezo vyenye kuelewa. Twende kwenye kanuni za mchezo wenyewe.
kwani kanuni nyinyi mnafahamu zinasemaje
Kanuni kama ipi kwa mfano? Katika kipi?
katika hilo swala la Simba kuzuiliwa?
Simba kuzuiliwa jamani na Yanga. Mbona tuelewani?
Simba alizuiliwa na nani?
Na meneja uwanja. Mbona mwe tuelewani?
Mashabiki wa Yanga mnajitoa.
Simba kazuia na meneja uwanja, ndio barua yake ilisema hiyo mara ya kwanza. Sawa. Baada ya hapo akaona haitoshi, ndio wange wakaanza kutia chachu. Wao bodi walikuwa mabasi ya Yanga, walivaa jezi ya Yanga.
Na wao TFF nao pia walitoa barua wakasemaje?
Nani?
TFF
Kwa sababu mechi ipo au?
kutoka sema mechi hakuna.
TF ona ndio nakwambia hivi. Kwani Mguto ni nani katika TFF? Mguto ni nani katika TFF?
Kiongozi pale.
Kiongozi. Mpaka saa 4 asubuhi mechi ipo. Sawa? Mpaka saa 7 saa 8 mechi hakuna. Ina maana hawa hawakuwa na mawasiliano. Aliyetoa kauli ya mwisho mechi hakuna, na hawa walikuwa kwenye bodi siku ya asubuhi.
Kwani aliotoa kauli mechi hakuna ni nani? Si ni Simba? Simba si ndio alisema hakuridhishwa na
Simba hakutoa kauli. Simba ameshinikiza TFF kesho hatuingizi timu.
Simba
Nisikilize kwanza. Simba ametoa shinikizo kwamba kesho siingizi timu. Bodi ya ligi asubuhi, sawa? Mheshimiwa Nguto anazungumza mpaka hiyo saa 4 tunazungumza. Mechi iko pale pale, watu wakate tiketi. Sawa? Saa 8 inakuja taarifa mpya, mechi hakuna. Huyu aliyetoa bodi saa 4 kuna mechi inaendelea. Na huyu aliyesema mechi hakuna saa 8, walikaa saa ngapi kuzungumza? Sawa, na kutoa majibu hayo?
management ilikaa.
Hiyo management maana haina mawasiliano. Saa 1 taarifa ya mechi ipo saa 4.
Aha.
Ina maana mpaka hapo wenyewe wanajicontradict wenyewe. Tunashindwa kujua bodi ya ligi nani msemaji.
Nyinyi kwa nini mlipeleka timu?
Kwa sababu kanuni inataka tupeleke timu. Kanuni inataka tupeleke mechi tarehe 8. Tunapeleka timu yetu pale. Ndio kanuni. Kwa hiyo ukiambia kanuni, kanuni imeniruhusu tupeleke timu pale.
Taarifa mkupewa kwamba msipeleke timu.
Saa ngapi? Taarifa saa ngapi? Kama saa 4 mechi ipo. Saa 8 mechi ni saa ngapi?
Saa 7 taarifa ilishafika pale.
Kabla saa 7 kuna saa 4 mechi ipo.
Si watu walikuwa kwenye management wanazungumza.
Sasa hiyo management kwamba hiyo management ndio tunalaumu sisi kwamba management yetu ya bodi ya ligi haijitambui na inatakiwa itafakari kwamba mpira huu inaupeleka wapi, inauongoza mpira au inaupeleka mpira. Ndio maana sisi Yanga Afrika tunasema hivi, kuupeleka mpira Na kuongoza mpira ni vitu tofauti. Kama unapeleka mpira basi Simba bingwa.
Mimi nataka nikilimaliza kwa hili hapa.
Ndio.
Kwa kauli ambayo ameizungumza Rais Karia, ndani ya muda aliyetumikia akiwa kama rais wa TFF, Young Africans ina mafanikio makubwa kuliko Simba.
Ndio.
Leo hii nyinyi wao hao Young Africans mnakataa kwenda kucheza dabi ya Kariakoo, lihali tayari kwa muda huu ambao yeye ametumikia ndani ya TFF kama rais, Young Africans imeonekana kuwa na mafanikio makubwa kuizidi Simba. Mbona mnakuwa kama si waungwana na si watu wa mpira?
Hicho ni kivuli wanataka kukitumia. Hata shetani anafahamu Mungu yupo. Shetani anafahamu Mungu yupo. Sawa. Kwa hiyo kuwepo Karia kwa mafanikio ya Yanga, mafanikio hayakuwa ya Karia. Juhudi za Yanga na uongozi wake ndio peleka Yanga iwe na mafanikio.
Mafanikio?
Juhudi za Yanga Afrika na uongozi wake ndio zilizopelekea Yanga kuwa na mafanikio, kwa sababu msimamizi alikuwa ni yeye Karia, basi amekutwa na mwendelezo wa Yanga kwa sababu yeye yuko pale. Lazima tuonekane yeye yupo kwa mafanikio ya Yanga, lakini hayupo kwa mafanikio ya Yanga kwa maana yeye amedominate kitu fulani katika Yanga kufanya Yanga ipate mafanikio. Yeye alikuwa pale, Yanga na uongozi wake imefanya mafanikio yake kwa juhudi zake binafsi.
Kwa hiyo nyinyi mnaamini Karia amekosea?
Sisi hatuamini kama Karia alikosea au alipatia. Tunaamini Karia yupo kwa nafasi yake, ila baadhi ya vituko vyake vya bodi yake ya ligi kushindwa kusimamia baadhi ya vitu, ndio hapo tunaona sisi hatuko naye na hatuna haja ya kuwa na kiongozi wa bodi ya ligi. Hatuna sababu. Sisi kazi yetu kwamba bodi ya ligi tuongoze, sisi tufuate kanuni na taratibu za mpira au za soka nataka nini katika nchi yetu.
Hamumwamini Karia alichokizungumza? Rejeeni kwenye bodi ya ligi, wao ndio wanaweza kumaliza hili mkakasi.
Unajua kwa sababu ameshika mpini siko ni makali eh? Yeye ameshika mpini sisi tuko makali eh? Kwenye kichwa eh? Ndio maana tumesema hivi tunahitaji kwenda kucheza championship. Tunajua akivuta hii ndio katika sisi. Twende sisi. Wacha avute kisu chake.
Championship mnataka kucheza?
Yes. Kabisa kabisa.
Championship. Kule alikokuwa Mtibwa anagawa dozi.
Tunam.
Kule alikokuwa Mtibwa anagawa dozi.
Kwa sababu sisi mtuhitaji. Huku tunataka kanuni na sheria mpira ufuatwe.
Nani akuhitaji huku?
TFF na bodi ya ligi. Hoja.
Hawataki Yanga. Mna uthibitisho katika hilo?
Umetupa kanuni ndio.
Upi huo?
Safi kabisa. Maelezo yako hivi. Tumesema umeahirisha mechi ya Simba na Yanga. Sawa. Aliyeahirisha mechi nani? Bodi ya ligi. Sawa. Anayetoa kanuni za mchezo nani? Bodi ya ligi. Timu ngeni ifanye mazoezi siku moja kabla ya mechi siku ya uwanja husika. Hiyo inafahamika. Tulia, nakuja huko huko. Hiyo inafahamika. Sawa. Lakini hata kama nakuja kwako mzee, nimezoea kuja kwako, taarifa nipe. Sawa. Baba mimi leo ndo ninakuja kwako, najua kwangu na mgeni aende kitu cha kuja mgeni. Meneja uwanja hana taarifa. Sawa. Kama taarifa anakuja kama kamishna anasema watu waingie. Bila basi la timu ya Simba lilikuwa lina wachezaji, alina wachezaji.
Wachezaji walikuwepo ndani.
Walikuwepo. Waliambiwa waingie uwanjani, waliingia.
Sasa inakuwaje wachezaji watoke washuke kuanzia huko nje ya geti?
Jibu swali langu. Waliporuhusiwa wachezaji waingie kufanya mazoezi uwanjani, waliingia kuingia?
Gari haikuruhusiwa kuingia uwanjani.
Jamani, uwanjani anakwenda mchezaji na nani yake na benchi la ufundi. Meneja anakwambia benchi la ufundi na timu kwa maana ya wachezaji waingie uwanjani, sio gari liingie. Wachezaji kwa gari wanafanya mazoezi. Timu imeruhusiwa, wao wamekataa kuingia uwanjani.
Mnalizuiaje gari ambalo ndani lina wachezaji?
Da. Kwani gari na nini bosi? Mbona unaangalia gari mwandishi? Hii gari iko na nini?
Ina wachezaji ndani.
Wachezaji wanafanya mazoezi au gari?
Wachezaji ndio wanafanya mazoezi.
Gari imeruhusiwa ingie ndani, wachezaji wameruhusiwa wachezaji waingie ndani.
Inakuwaje mlishushe gari wakati gari?
Hujajibu swali langu. Swali la msingi la sekondari.
Wewe unataka kunipeleka.
Wewe unanipeka mimba baya. Kinachotakiwa kufanya mazoezi uwanjani ni timu, benchi la ufundi, sio gari. Kwani hapa tunaanza nani? Ile sasa kulaza magari. Sawa. Tumesema hivi timu ya Simba waingie wakafanya mazoezi. Wao wakasema kama hii gari hii haingii, sisi hatufanye mazoezi. Hiyo gari ina nini? Ina pichi.
Lakini walikuwa na haki, unajua.
Hatujakataa haki yake, na maana kapewa haki yake, ingia uwanjani. Sawa. Kwa hiyo kwa kifupi, Simba aliandaa mazingira hayo. Simba aliandaa mazingira kwamba hii mechi isiwepo.
Kwa nyinyi mnaamini ya kwamba Simba kulikuwa kuna mazingira mengine walikuwa wanaenda kufanya ndani ya
Naam, na ndio maana akashinikiza TFF kesho. Tazama nachokueleza maelezo, nielewe Kiswahili changu. Mechi ya mazoezi ni leo. Kesho hatuingizi timu. Saa 4 asubuhi bodi ya ligi inasema mechi iko pale pale. Saa 7:30 bodi ya ligi inasema mechi hakuna. Saa 8 bosi, Saa 8 mechi hakuna.
Mechi hakuna. Huyu aliyesema mechi saa 4 ipo na huyu aliyesema mechi saa 8 haipo. Wanafanya kazi pamoja ama hawako pamoja?
Au mtu mmoja au
Au ni mtu mmoja au ni tunaomba mwongozo wa hapo kwanza. Ndio maana tukasema sisi TFF na bodi ya ligi hatuhitaji sisi kufanya kazi.
Mnawaambia nini TFF kumaliza
Yes. Safi. Kwa kumaliza, naambia TFF turudi kwenye kuongoza mpira. Kuna kuongoza mpira na kupeleka mpira. Tusipeleke mpira sehemu ambako hakustahili. Tuongoze mpira kwa kanuni na sheria ambazo wao wanatupatia. Bahati nzuri zaidi huku nje ya TFF kuna watu wanafahamu mpira vibaya sana. Kuna watu wanafahamu kanuni, ukizitoa tu wao watu hawalali kusoma zile kanuni nje huku.
nje?
Kwa hiyo wewe kama ulipewa dhamana kusimamia zile na ukasimamia zile dhamana uliopewa, basi sisi tutakuamini wewe na tukufanya kazi na wewe. Kwa hiyo bodi ya ligi TFF ikasimame kwa kanuni na sheria zake, tunaziheshimu. Tunampenda Karia, ndio rais wa chama chetu cha soka nchini hapa. Tunaomba asimame kwenye sheria, aachane na mahaba, aachane na mahaba. Wakati mwingine tuseme ukweli japokuwa unauma. Yanga tumeumizwa sana na tutaumizwa zaidi, tutaumizwa zaidi kama itakuja kauli hii mechi ikachezwe. Tujisikie vibaya sana sisi.
Shukrani sana Salum.
Asante, karibu sana.